Mtazamaji wa S500 TV, tupo na familia ya Msumba, ni wenyeji wa moja ya kijiji huko Songea, wazaliwa wa Songea mkoani Ruvuma, na bibi yao nawaona mbele yako ni mapacha wa kuzaliwa kabisa kutoka katika tumbo moja, na wanazungumza leo ni miaka 76 imepita.
Tulizaliwa hapa Dar es Salaam, wakati huo hospitali inaitwa
Nilikuwa naitwa pale, nilikuwa naitwa Shamba la Abedi.
Shamba la Abedi.
Sasa siku hizi ndio Muhimbili.
Muhimbili.
Zamani hapo tunazaliwa sisi ni Shamba la Abedi.
Ulivyosema shamba la Abedi umeniacha kidogo. Sasa ulivyosema Muhimbili sasa nimeelewa.
Sasa limeitwa Muhimbili, lakini zamani nilikuwa naitwa Shamba la Abedi. Nimeolewa mwaka 64.
66.
66, 66 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Sasa nilipoolewa basi alikuwa mume wangu wa nyumbani huko huko.
Wini, bibi zako unazungumziaje?
Mimi nawazungumzia bibi wazuri na mabibi ambao seme Mungu kanipa kama kivutio kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo unaona kama kivutio. Bibi gani mtata? Yaani mkorofi.
Bibi Esther.
Bibi Esther. Bibi Esther ni mkorofi.
Yes.
Bibi gani unafikiri ukimwachia mtoto wako? Kwa sasa mtoto usinichezee mimi sio bibi yako. Bibi gani unafikiri mwanao akikaa naye anaweza asipate yale malezi yake atamdekeza kama yai?
Ya kudekezwa kama yai.
Bibi gani anaweza akadekeza mtoto kama yai?
Da. Bibi Esther.
Bibi Esther. Huyo kudekeza anaweza kudekeza.
Anadekeza kama yai.
Oh, kuna chumba ushakuwa kataa bibi Esther.
Niliwakataa wengi, ningoja huyo nyumbani. Niliwakataa.
Ulikuwa
Mimi alipofika huyo kwamba Tito, alikuwa anaitwa Tito Mbapila. Alikuwa anakaa Uganda toka udogo wake mpaka anamaliza shule ile ya Makerere College. Akapata kazi pale nani British Information huko kwa Kampala. Ndo tukakaa, ndo akafika mimi akanikuta kanisani, ndo akanipenda na mimi nimempenda.
Achague vizuri, achague mume mzuri, mume ana kazi nzuri, mume mwenye kujipenda safi, na mume mwenye kumcha Mungu, mwenye kumjua Mungu. Lakini hivi hivi katoka kila siku jioni anakwenda kwenye matrampo hapa anakunywa, anarudi goba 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 nyumbani. Shukuru.
Mara mwisho kumuona machoni hivi kijana wako Bwana Steven ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka huu 2008. Mpaka sasa.
2008 mpaka leo ni miaka 16.
Sana anaishi vizuri. Anaishi vizuri na familia yake, basi bora we mama kakukumbuka siku moja moja. Hizo unadaka. Hizo.
Kupiga simu anapiga simu.
Mara moja moja.
Kama kwa gipo, kama kwa muda baada ya muda gani anapiga simu?
Miezi miwili, mitatu, saa nyingine hata 6.
Na ndio watoto wa kiume, angekuwa wa kike angekuwa hivyo. Watoto wa kiume ndio walivyo, lakini nataka moyo wa mtu.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na familia ya Msumba, ni wenyeji wa moja ya kijiji huko Songea, wazaliwa wa Songea mkoani Ruvuma, na bibi yao nawaona mbele yako ni mapacha wa kuzaliwa kabisa kutoka katika tumbo moja, na wanazungumza leo ni miaka 76 imepita wakiwa bado wako pamoja, wakiwa na uhai na mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia katika siku za maisha yao. Leo tupo nao, tupo na Bibi Lea Msumba pamoja na Bibi Esther Msumba. Tuanze na mkubwa. Mkubwa hapa ni nani? Mkubwa ndo wewe. Lea. Bibi Lea, habari yako?
Nzuri sana.
Wema?
Kwema, kwema.
Bibi Lea, nimekuja hapa kwanza niseme Mwenyezi Mungu amewabariki. Mimi ni muda mrefu sana sijawahi kuona mapacha afu wamezeeka wakawa vikongwe kabisa.
Ulishawahi kuona vikongwe hapo katika enzi za maisha yako? Ushaona nini maisha yako yote duniani hapa? Ushaona vikongwe labda mapacha?
Hata kuona kuwaona sana.
Hujawahi kuona? Hujawahi kuwaona? Kwa hiyo nyinyi mnahisi mnaweza mkawa mko peke yenu au kuna wengine ambao hatujawafahamu?
Na mimi wengine pengine wako wengine hatujawafahamu, lakini mimi hapa najijua mimi tu peke yangu kikongwe.
Peke yako. Bibi Lea, ushashuhudia kuona vikongwe wamezeeka miaka zaidi ya 70 huko bado mapacha, alafu ukawa bado wazima?
Tangu kuzaliwa kwangu sijaona mpaka tunaishi maisha haya. Sijaona vikongwe wazee mapacha, sijaona kusema kweli.
Wazee. Hujaona. Kwa hiyo unaona wana nyingi sana wanaishiaga njiani. Miaka 30, 40, 50 hapo mmoja anamwacha mwenzie.
Miaka 40. Miaka 45, 30 ndio huwa tunawaona, lakini waliozeeka kama sisi sijawaona kusema kweli.
Hujawahi kuwaona.
Sijawahi kuwaona.
Sawa, Mwenyezi Mungu basi amewajalia kwenye hilo.
Amin.
Na hii interview inaenda kuishi miaka na miaka katika digital platform duniani. Kwa maana vizazi na vizazi watakuja kuona nini ambacho kiliweza kutokea katika familia ya mzee Msumba, kutokea mabinti wawili tangu miaka 76 iliyopita mpaka leo mko pamoja na mna upendo.
Tuko pamoja.
Nimekuta mko pamoja, mnapendana wenyewe. Sawa. Kwanza najua Bibi Lea, tuanze na wewe. Mlizaliwa katika familia ya aina gani? Baba alikuwa anajishughulisha na nini? Mama alikuwa anajishughulisha na nini huko Songea? Tuanze na hapo kwanza.
Tulizaliwa familia ya mkulima na mfanyakazi. Baba alikuwa anafanya kazi, mama alikuwa mkulima kulima tu. Familia yetu.
Alikuwa anajishughulisha na shughuli gani mzee?
Mzee alikuwa hiki kampuni moja hapa ya kupiga chapa Pugu Road, inaitwa Government Place. Ndio alikuwa anafanyia kazi pale.
Pugu hapa Dar es Salaam?
Pugu hapa pa Dar es Salaam.
Kwa ninyi mlizaliwa wapi?
Sisi tulizaliwa hapa Dar es Salaam, wakati huo hospitali inaitwa
Na nilikuwa naitwa pale nilikuwa naitwa Shamba la Abedi.
Shamba la Abedi.
Sasa siku hizi ndo Muhimbili.
Muhimbili.
Ah.
Zamani hapo tunazaliwa sisi ni Shamba la Abedi.
Uliposema shamba la Abedi umeniacha kidogo. Sasa uliposema Muhimbili sasa nimeelewa.
Sasa limeitwa Muhimbili, lakini zamani ilikuwa inaitwa Shamba la Abedi.
Sawa sawa. Sasa mlikulia hapa Dar es Salaam?
Tumekulia hapa Dar es Salaam. Kwanza sasa tumekulia Morogoro. Marehemu baba alikuwa anafanya kazi ya railway. Tukahamishiwa hapa ndo akaanza kazi yake hiyo ya kupiga chapa nani Government Place. Tukasoma hapa shule ya Uhuru, tulianzia darasa la 5, shule ya Uhuru Girls pale Kariakoo.
Ndio.
Tukamaliza pale, tukasoma mpaka darasa la 8.
Mpaka la 8.
Tulipomaliza pale basi tukatawanyika tena, hakuna cha kuendelea kwenda form 1 ngapi. Tulikuwa nyumbani kusema kweli.
Ulikuwa mtihani wa kwanza Tanzania. Ulikuwa wa kwanza kumaliza la 8 na la 7, la 7 na la 8 mwaka 65.
Kumaliza darasa la 7, la 8, la 8, 5.
Mwaka 65 mlifanikiwa kumaliza darasa la 7. Hongereni, hongereni kwenye hilo. Darasa la 8.
Tumemaliza shule ya Uhuru Girls.
Yeah.
Ah, okay. Inaonekana baba kidogo alikuwa umate ulikuwa kidogo masuala ya elimu nini hakutaka muishie njiani.
Sana sana alikutaka kabisa kuishia. Baba alikazana lazima wanangu wasome.
Sawa sawa.
Hata hakutaka kabisa kuishia njiani. Tumesoma ndo mtihani ule wa kwanza ule Tanzania, Tanganyika wakati huo wa darasa la 8 na darasa la 8 na la 7 ndo mtihani wa kwanza tuliofanya wote Tanzania nzima.
Sawa sawa. Ndio mkafanya.
Yaani kuvunjwa lile darasa la 8 limevunjwa, mwisho darasa la 7.
Sawa. Ndio sasa baada ya hapo ndio kaja mwisho darasa la 7.
Mwisho darasa la 7 ndio ikavuma mpaka leo hii. Lakini sisi tulimaliza la 8 mwaka 65.
Nafikiri vijana wameelewa. Okay. Sawa sawa. Kabla tujafika huko kwanza, tumeenda mbali sana. Nyinyi mmezaliwa katika familia ya watoto wangapi?
Sisi tumezaliwa familia yetu watoto 6, tulikuwa 6 kwa tumbo hilo moja, baba mmoja mama mmoja, mwanamume mmoja tu, wote watano wanawake.
Watoto 6. Okay. Yaani hao sita kwa maana unazungumzia mmoja mmoja ambao na nyinyi mkijumlisha wote ama ni uzao mara sita?
Sasa
Sisi ndio watoto wa kwanza
sisi ndio watoto wa kwanza kwa marehemu baba na mama yetu, sisi wa kwanza
Nyinyi watoto wa kwanza.
wawili.
wawili mapacha.
Ah, watoto wa kwanza, uzao wa kwanza mapacha.
Pacha.
Waliofuatia
Wa kiume ndio alizaliwa peke yake
mwaka gani alizaliwa?
mwaka 53.
Okay, akafuata wapi watatu?
Akafuata watatu ndio mwanamke naye mwaka 56. Akafuata wanne mwanamke naye mwaka 59.
Sawa sawa.
Akafuata mwingine ndo wa mwisho kabisa mwaka 65.
Sawa sawa. Hao wote wapo?
Mmoja tu ndio huyo mwanamume aliyokufa mwaka juzi.
Huyo mwanamume ndio amefariki mwaka juzi.
Ndio huyo alikufa mwaka juzi ndio peke yake wa kiume katika tumbo la mama.
Wanawake wote mmebaki.
Wanawake wote tupo hai.
Hao wengine sasa hivi wako wapi?
Wako sehemu mbalimbali, mwingine kule Mianzini hapo, mwingine huko Chamazi, mwingine kwa Mbiku hapa hapa.
Sawa. Hebu geukia hivi. Geukia hivi. Naona kama vile unaangalia huku sana kuliko huku. Samahani kidogo kwa kukusumbua.
Vistuli vyenyewe vifupi hivi.
Sawa. Kwa hiyo mwingine yuko Charambe, mwingine sehemu tofauti tofauti.
Sehemu tofauti lakini Mbagala hii.
Mbagala hii. Sawa sawa. Sasa bibi, mimi nataka kujua kitu kimoja. Baada ya kumaliza la saba, baada ya kumaliza hiyo la nane, amkufanikiwa kuendelea na shule, mkarudi nyumbani.
La 8. Kuendelea tena na shule nikarudi nyumbani.
Hapo ukiwa na miaka mingapi?
Hapo nikiwa mwaka wa 65. Tuna miaka mingapi hiyo?
Toka 48 mpaka mwaka 65.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo mkarudi nyumbani. Nyumbani mkaanza kujishughulisha na nini?
Kujishughulisha tu, tulikuwa tunafuma fuma vijitambaa vile basi kuuza uza basi mkono na kwenda kinywani.
Sawa, kwa hiyo hapo muda huo mkiwa wapi?
Tulikuwa na nani? Tulikuwa hapa hapa Dar es Salaam hapo.
Mpo na baba na mama.
Na mama na baba.
Sawa. Ehe, kuolewa. Ulifika muda gani mkaona bado mwanze kuendesha mkaanzisha sana nyinyi maisha yenu?
Nimeolewa mwaka 64.
66.
66, 66 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Sasa nilipoolewa basi alikuwa mume wangu wa nyumbani huko huko, lakini alikuwa anafanya kazi Uganda, ndio tukaenda Uganda huko. Yeye alikuwa anafanya kazi British Information kule kule Kampala.
Okay.
Sasa tukaenda wote huko huko, nikawa mimi maisha yangu akawa kule kule. Sasa alipopindua Idi Amini ndo tulikimbia kurudi hapa kwetu Tanzania. Ndo mpaka leo ndo tunakoma.
Kwa hiyo umefanikiwa kupata naye watoto wangapi?
Mimi nimepata watoto watano.
Watano. Na huyu bwana ambaye unaenda naye Uganda.
Bwana huyo wa nyumbani wa Uganda nimepata watoto watano. Na sasa nani mmoja alifariki. Sasa wako wengine waliobakia ndo wako huko South Africa. Walikaa hapa hakuna kazi yoyote, ndo wakaenda huko South Africa. Ndo mpaka leo.
Okay. Huyo kijana wako mwingine yuko South Africa.
Wako wanne kule South Africa. Mwingine ndo huyo hapa babake huyo ndo nakaa naye hapa.
Babake huyu. Babake huyu sasa huyo ngoja watu wamuone babake huyu ni nani?
Yuko ndani.
Ngoja tumuone huyo Winnie sasa, huyo Winnie huyo ambaye Winnie mjukuu. Wewe ndo babake huyu hapa.
Ndo mimi.
Yaani Winnie umefanana sana na bibi zako.
Nashukuru.
Umefanana nao sana. Yaani wote hao yaani mmefanana kama yaani sijui kama nini tuseme. Copyright. Kila kitu kimemechi. Winnie, bibi zako unawazungumziaje?
Mimi nawazungumzia bibi wazuri na mabibi ambao seme Mungu kanipa kama kivutio kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo unaona kama kivutio. Kivutio. Kivutio kivipi?
Kivutio kwa maana ni watu ambao wanapenda, wana mapenzi na watu na vile vile wanapendwa na watu. Na kutokana na kufanana kwao wana umaarufu, wanapata umaarufu kila sehemu ambao wanakuwepo. Kwa hiyo nahisi Mungu alivyowajalia tangu wamezaliwa pamoja na wamefanana. Kwa hiyo wametokea tu kuwa vivutio kwangu mimi binafsi na kwa mazingira yote wanaopita.
Sawa. Winnie, bibi, nataka tuzungumze kidogo. Bibi gani hapa unafurahi ukiwa naye karibu?
Usiende mbali Jengi.
Au mwache tuzungumze naye. Mwache.
Mimi
Basi.
sina, mimi wote nafurahi.
Unafurahi.
Wote nafurahia.
Sababu kila mtu ana upekee wake.
Pekee yake. Bibi Lea ana upekee gani?
Bibi Lea ni mtu makini. Ni mtu makini. Sio mwongeaji sana. Na ni mtu ambaye wa kufundisha. Ndo naweza kumzungumzia mkali, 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 lakini ana ukali wake wa akili, anafundisha.
Mkali. Mtu wa kufundisha lazima kidogo awe mkali.
Hataki mchezo yani.
Sawa. Bibi Esther?
Bibi Esther ni mwongeaji sana. Ni mwongeaji, anapenda kuongea sana, lakini mkali, sometimes mkali, sometimes ni mpole.
Mpole. Sawa. Bibi gani mtata?
Mtata.
Bibi gani mtata? Yaani mkorofi.
Bibi Esther.
Bibi Esther. Bibi Esther ni mkorofi.
Yes, mkorofi yeye.
Kwa nini mkorofi unafikiri? Sehemu gani wanakuwa mnamkwaza sana?
Kwa sababu yeye anapenda sana yani kama vile sasa tuseme mimi nahisi ukorofi umeanza sasa hivi wakati uzeeni. Anapenda awe yeye mtoto afu wewe ndo uwe mkubwa. Anadeka, anadeka.
Ah, kwa Bibi Lea ni mpole.
Mkorofi. Bibi Lea ni mpole, ni mpole kwenye kufundisha kanyooka.
Ila kwenye kufundisha kanyoka.
Ila Bibi Esther ni mkorofi, mkorofi wa kupenda sana. Anapenda yeye, yani wewe umtreat yeye. So yeye tena kutendewa vizuri nini, juisi kununuliwa, yani anapenda sana ile luxury.
Anapenda kutendewa vizuri. Vizuri vizuri. Sasa kasema wanawe wako South Africa. Sawa. Najua vitu vingi sana utaniambia hapa. Ehe. Bibi gani unafikiri angekuwa, nimesemaje? Bibi gani unafikiri mchapakazi?
Wote.
Bibi gani mchapakazi?
Wote wachapa kazi.
Wote wachapakazi.
Wote wachapa kazi. Mpaka hivi wamezeeka, lakini wanatamani kufanya shughuli zao wenyewe. Hawapendi kufanyiwa. Kama Bibi Esther akiwa ameamka asubuhi anapenda kama ni maji ya kuoga, kujiandalia. Yaani kila kitu anapenda kujiandalia. Sema mtu tu mwenyewe uforce. Uforce kwa sababu unaona wana nguvu sasa hivi zinaisha, ngoja kitu hiki nikifanye. Lakini ni watu ambao wanapenda sana kazi na wanapenda kujihudumia wenyewe. Ni watu ambao ukiona akiwa wanaumwa, wanatamani wapone mapema wajifanyie wenyewe, yaani ile kufanyiwa ile. Wapo strong sana.
Bibi gani kwenye kupika anajitahidi? Au nataka nikugombanishe?
Unataka kunigombanisha alafu nimekwambia Bibi Lea mkali ya. Wote wapo vizuri.
Okay. Bibi gani unafikiri ukimwachia mtoto wako? Kwa sasa mtoto usinichezee mimi sio bibi yako. Bibi gani unafikiri mwanao akikaa naye anaweza asipate yale malezi yake atamdekeza kama yai?
Ya kudekezwa kama yai.
Nafikiri bibi gani anaweza akadekeza mtoto kama yai?
Da. Bibi Esther.
Bibi Esther. Ah, huyo kudekeza anaweza kudekeza.
Anadekeza kama yai. Ila Bibi Lea anapenda sana kulea watoto.
Ah, okay, anajua kunyosha watoto.
Anajua yeye.
Sawa sawa. Sawa. Nafikiri turudi sasa huko. Turudi sasa kwa bibi. Sawa. Bana, nimesikia maoni ya Winnie. Nimesikia maoni ya Winnie kuhusu Bibi Lea na Bibi Esther. Mjukuu wenu huyu.
Mjukuu wetu huyo.
Mjukuu wenu.
Mjukuu wetu.
Sawa sawa. Sasa taka tujue baada sasa maisha ya ndoa alikuwaje? Kwanza wewe uliolewa mwaka gani? Au kidogo nikakaa kidogo kidogo nyumbani?
Mimi niliolewa mwaka 69.
69.
Nimefunga ndoa katika kanisa la Anglikana St. Alban kule Upanga kule mwaka 69
Na bwana gani? Bwana nani huyo?
na Bwana Rafael Ndonde,
Rafael Ndonde. Mtu wa wapi?
mtu wa huko kwa nyumbani Songea huko.
Ah, hii mlikuwa napenda tu asongea tu.
Tuna bahati hiyo, wanakuja watu wa nyumbani, lakini sasa ndio makabila mchanganyiko.
Watu wa nyumbani. Okay.
Mchaga wanaoa Mngoni, Mngoni anaolewa hata na Makonde, hivyo hivyo. Lakini kwa zamani watu wa nyumbani sana sana, kwa sababu tulikuwa tunajulikana sisi na marehemu baba anajulikana. Watu walikuwa wachumba walikuwa wanakuja ni watu wa nyumbani na mtoto wa fulani unajua.
Okay.
Ehe.
Oh, kuna chumba ushakuwa kataa bibi Esther.
Ni wakataa wengi, ni ngoja huyo.
Nyumbani niliwakataa. Mimi alipofika huyo kwamba Tito alikuwa anaitwa Tito Mbapila, alikuwa anakaa Uganda toka udogo wake mpaka anamaliza shule ile ya Makerere College, akapata kazi pale nani British Information huko kwa Kampala, ndo tukakaa, ndo akafika mimi akanikuta kanisani, ndo akanipenda na mimi nimempenda. Ndo
Kigezo kilikuwa ni nini kigezo chako wewe?
Kigezo changu mimi si nilikimbia bwana msomi anakaa mbali kwa Uganda. Na mimi ndio hata sikukataa.
Okay. Uliposikia anafanya kazi Uganda
Uganda sana. Sikukataa hata, nasema hata huyu huyu wengi.
Ukisikia akaja mkulima nini, ana genge lake liko sehemu fulani.
Nilikataa kabisa. Mimi nilimpenda huyu Tito Mbapila, anaitwa Tito Mbapila, Stia Mbapila. Hii I love sana.
Ukasikia uliposikia anafanya kazi Uganda nini, anasafiri anaenda nje ya nchi.
Nje ya nchi sana.
Akaja na soga za kukupeleka Uganda.
Sana. Basi tukafunga ndoa mwaka huo 66.
Sawa sawa.
Basi tukafunga ndoa tu ship, tukakwenda Kampala.
Unakumbuka ulikataa kama wachumba wangapi hivyo waliokuja kipindi hicho?
Nimewakataa wengi, sasa si wengine nimewasahau. Nimewakataa wengi huku sitaki. Yaani Mungu tu kapanga kwa yeye huyo. Uwezo wa Mungu tu.
Walikuwa wana sifa gani ambazo ulikuwa huzitaki?
Nani?
Walikuwa wanakuja unawakataa.
Sifa nyingi sana za umalaya sana, akimuona huyu anamchukua, akimuona basi na mimi kwake nikasema hapana. Ndo nikakaa, Mungu kanijalia huyu Tito Mbapila.
Sawa sawa. Ehe, Bibi Lea, wewe ulikuwa unaangalia kigezo gani?
Mimi kigezo ni nini?
Yaani
Cha mume.
Kigezo cha mume.
Cha mume.
Mimi nilikuwa nataka wasomi. Sikutaka mtu anakuja bora huyu fulani, bora niolewaka. Mimi nilitaka mtu amenizidi mimi madarasa, ana kazi nzuri. Ndio nilichotaka mimi. Na huyu Rafa alikuwa na kazi nzuri, alikuwa shirika la watalii, na alikuwa keshia. Na amesoma, kamaliza shule enzi hizo form 4 kimaliza ni darasa zuri, na akasoma kozi. Nilimpenda sana. Lakini wengine mama bwege bwege hawa wanaokuja, mimi nataka msomi, amenishinda mimi kusoma. Kwa sababu ndio tutakuwa maisha mazuri. So huyu Tata Kabwela aka mimi nilipeta.
Unataka kwenda kuteseka?
Mimi nilimpenda, amesoma na ana kazi nzuri na alikuwa na nyumba yake. Tumekaa pazuri, maisha yalikuwa mazuri. So Tata Kabwela nilikuwa siwataki mtu akusoma.
Lakini sasa bibi, mapenzi si uangalii, hayana sio kwamba kipato, si mtu kutoka moyoni.
Mimi nataka ndio nasema, lakini mimi nilikuwa nataka moyoni kabisa mtu anizidi si mimi madarasa, mtu awe na kipato kizuri, najua nitakwenda kupata maisha mazuri. So hili levi limetoka huko, lingine liuza genge huko, bwege bwege kasoma pengine mpaka mimi kama mimi limekaa tu basi alikusoma chochote. Sitaki, mimi nilikuwa nataka wasomi.
Masharobaro kipindi hicho wanavaa suspender nini, kapiga yake vitu vyake nini, kaulambia, au ulikuwa wataki?
Mtu msafi ka smart kijana. Mimi ndo nilikuwa napenda vile. Kakata nywele zake vizuri na mavazi yake yanavutia. Safi kabisa. Sio katoka.
Ila pia awe na hela.
Na hela anazo, na hela alafu na kazi nzuri na kusoma kanipita mimi.
Kakuzidi.
Anizidi mimi afadhali. Ndio nilikuwa nawapenda mimi.
Hivi
Katokea Rafa, Rafa safi kweli.
sawa. Hapo kamkubali.
Nikamkubali.
Alikuwa na kila sifa.
Kila sifa, kazi nzuri na mwenyewe smart, kila wakati ni smart. Hawi ovyo ovyo.
Sasa dunia leo ukiona binti anaangalia mwanamume mwenye kipato, anaangalia mwanamume mwenye kazi nzuri, unamuunga mkono?
Mimi simuunge mkono.
Sasa nyinyi mlikuwa mna
Yaani kwanza kazi nzuri, mimi namuunga mkono.
mwanamume mwenye kazi nzuri.
Mwenye kazi nzuri, mkasoma, ana kazi yake. Najua mwanangu aweze akapata shida. Lakini huyu bibi holela holela, Tata Kabwela hata ndajua mwanangu atakwenda kupata shida. Awe mtu mzuri na pia awe na kumjua Mungu. Awe na kumjua Mungu, lakini pasipo kumjua Mungu, hiyo hata hai mkona moshi. Simjui, simtaki.
Bibi Lea, Kijana wa sasa, binti wa sasa hivi ambaye anaangalia mwanamume mwenye kipato, mwenye gari, mwenye kazi fulani, ambao anafikia hata akisema mbele za watu bwana mume wangu anafanya kazi fulani, watu wadogo wanashtuka. Unamwona ni mwanamke ambaye anajitambua au mwanamke ambaye labda amependa kuangalia moyo wa mtu, uwe unacho una, ima twende tukapambane tukatafute wote. Hao watu wawili unaweza kuwaelezea vipi wanawake hao wawili ambao wanafanya machaguo?
Machaguo vizuri, achague mume mzuri, mume ana kazi nzuri, mume mwenye kujipenda safi, Na mume mwenye kumcha Mungu, mwenye kumjua Mungu. Lakini hivi hivi katoka kila siku jioni anakwenda kwenye matrampo hapa anakunywa, anarudi goba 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 nyumbani, ugomvi tayari hata. Lakini mimi namtaka mume smart, mume ana kazi nzuri na mume yuko safi kabisa. Akimchagua huyo na akiolewa kwa huyo, mimi niko lazi.
Nasema
Najua mwanamume hata anapita mtihani mchumba wake fulani yule kavaa vizuri, Anapita, anakuja nyumbani. Ah, safi, mimi ndo nachopenda. Sio achukue kwa mshati kaa duka. Mshati kaelekea si kama anavuta bangi. Ah, hata. Mimi napenda wanaume wasafi na wenye kumjua Mungu, alafu awe na kazi nzuri. Najua atakwenda kupata, hawezi kupata shida.
Hawezi kupata shida mtoto wako.
Na basi atakuwa anashauriana, mama tujenge kichumba chetu, tujenge hivi, basi wanakaa vizuri. Lakini mume holela holela ile linakotoka hata halijulikani. Ah, la kazi gani?
Bibi leo menitoa knockout. Sasa bibi, tuendelee kwenye stori yetu. Baada ya kuolewa unasema ulifanikiwa kuzaa watoto watano na Bibi Lea unasema ulizaa mtoto mmoja.
Kama alivyosema mama.
Mtoto mmoja. Hakufanikiwa kuzaa watoto wengi. Unafikiri kwa nini hukufanikiwa kuzaa watoto wengi? Labda unaweza ukashare na watu au ni ulipenda wewe mmoja?
Sijui mwenye Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Kama ulikuwa huna chochote, huna na nini, basi huyo huyo atakutosha aliyopanga Mungu. Huwezi kulipinga wewe.
Ukashukuru Mungu.
Nikushukuru Mungu kwa
Lakini ulijitahidi kutafuta mtoto mwingine wa pili, wa tatu, ili upate mtoto mwingine, ulijitahidi kwa namna moja au nyingine.
wapi? Ilikuwa hivyo hivyo tu basi mpaka sasa.
Ilishindikana.
Ah, ilishindikana bwana.
Na
Kujisumbua.
kwa hiyo mwanamume alikuwa alireact vipi baada ya kuwa, au alisema nini, au mlikuwa kwenye hali gani baada ya kuona labda mtoto mmoja huyo anaendelea kukua, anaendelea kukua, anaendelea kukua?
Wapi, mwanamume alinipenda sana mpaka anakufa. Sana sana, tuliishi vizuri mpaka amekufa marehemu.
Na alikufa mwaka gani?
Amekufa wakati alikufa mwaka 86 naona.
Na mtoto mlizaa mwaka gani?
80. Mtoto alikuwa si mwaka gani ule?
Mwanao
Sasa
75.
75.
75, eh? Bibi mwana anaweza kupoteza kumbukumbu. Mwaka 75 mpaka 86 mwanamume akafariki. Hakuwa mtoto mwingine tofauti na huyo?
Hakuna, alifariki hivyo hivyo.
Okay, kwa kweli alikupenda.
Kafariki na ujana wake hivyo hivyo.
Sasa naomba siku hizi akishaanza kuona uzazi ni mgumu anaanza kupambana sasa.
Anapambana kwingine. Kumbe huyo mwanamume mcha Mungu akasema kama katunyima katunyima. Basi nikushukuru, alikuwa na upendo mzuri, lakini midume mingine mimi nachukua na tukwenda kuchukua mwingine.
Alikuwa na upendo wa ajabu.
Aka yeye alikuwa na upendo na mke wake. Kwamba kama katunyima basi taendelea hivyo hivyo naye mpaka amefariki.
Sawa. Shemeji yako kwa Esther, Bwana Tito, ulikuwa una mtu, alikuwa mtu wa aina gani?
Bwana Tito alikuwa mtu smart. Yaani alivyotoka Uganda, kijana huyo, kijana kweli, sio mchezo. Na alikuja kila wakati ni kusema neno la Kiswahili na Kiingereza, anachanganya Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili na Kiingereza safi, anapokaa mwenyewe. Hey, hata picha zake ungekuja ulichukua taarifa, ungeziona picha walivyopiga nazo huyu mwenyewe. Safi kweli, kijana mchangamfu, kijana anapenda kujipenda. Lakini ndio basi.
Ndio hivyo. Alifariki mwaka gani Bwana Tito? Au bado?
Alifariki mwaka 70 na
Sina kitu.
60 90 99 ndo
90 na
Huyu kishazaliwa huyu.
alifariki. Huyu kashazaliwa.
90 na ngapi?
96.
Na sita. Kumbukumbu zimeweza kupotea.
Zinaanza kupotea bwana.
Na mtu akifa tena basi Mungu ndo ameweka hivyo kusahau moja kwa moja.
Siku nyingi. Na mtu kama amekufa basi.
Shemeji yako kwa dada yako.
Shemeji alikuwa mtu. Sasa akifika huko mkono kichwa kifukoni lazima aitoe noti. Nilikuwa nampenda kweli sana, alikuwa ananisaidia sana sana.
Shemeji yako. Alikuwa mtu.
Mtu, lakini mwingine wengine sio watu wana mkono wa bilika. Lakini yeye akifika maana siku enzi ya machungwa analeta machungwa, analeta kila kitu. Analeta michele, analeta unga.
Na mnapokaa hapa mchekeshaji kweli.
Mnapokaa mchekeshaji sana.
Hakuna mtu anayenuna. Mimi kichekesho kila wakati.
Analeta bila kitua, basi watu tumesha kashaokoa jahazi.
Sawa sawa.
Kakuta jahazi linaanza kwenda mlamba, lakini akiingia yeye jahazi limeshaokolewa.
Sawa sawa. Shemeji mtu huyo. Shemeji amesifiwa kweli. Sawa. Kijana wako uzaa kijana wako mmoja. Yupo mpaka leo?
Yupo mpaka leo.
Yupo. Ulimpa jina gani?
Yeye anaitwa Steven.
Steven. Bwana Steven. Anaishi wapi sasa hivi?
Sasa hivi anaishi nani? Anaishi Mwanza huko.
Mwanza. Wanasema kuzaa sio kupata. Unaweza ukazaa watoto wengi lakini anayekusaidia hakuna, au ukapata mmoja. Wewe hiyo imekukuta?
Mimi wananisaidia sana kusema ukweli.
Wote.
Wote toka huyo Jenkins Mbapila, mwanangu wa kwanza Jenkins Mbapila, anakuja Alfred Mbapila, anakuja Dickson Mbapila, anakuja nani huyu Richard Mbapila.
Wote wanakusaidia.
Wote wananisaidia kusema ukweli.
Sawa sawa.
Na mimi walinichukua siku moja, tulikwenda kikanisa, walifika, tulikwenda kikanisa South Africa. Walifika kuniona wote, wakafika kuniona.
Sawa sawa.
Na mimi nikashukuru Mungu kusema ni wote nimewacha, nimerudi nimewacha wote wazima.
Wote wazima.
Na mimi nimeshukuru Mungu. Muendelee na kazi zenu hizo hizo.
Kijana wako.
Hamna lolote bwana. Ipo na Wasukuma huko. Unajua visura sura wengi. Kwa mara moja mara moja.
Anakuzaa.
Lakini hamna chochote.
Kijana wako mmoja wewe ulimzaa aoneshi hata kwamba thamani ya mama.
Mara moja unapata, lakini visura siku hizi vijana wengi, msichana yule basi. Msichana.
Kachapata msukuma.
Wanasukumana huko. Anayemsukuma wanasukumana wenyewe huko.
Sasa yeye anajua kabisa kwamba yuko peke yake mmoja.
Unajua?
Na anajua wewe una msaada mwingine tofauti na yeye, yeye ndo kila kitu. Sasa inakuwaje?
Yes.
Hao unasema inakuwaje?
Bora uzima tu tunaombeana kwa Mungu. Bora uzima, awe na afya njema, aendeleze familia yake huko. Na mimi naomba hapa, lakini watoto wa Esther wanatusaidia sana. Wote wanne wako kule wanatusaidia.
Sawa sawa.
Katika mahitaji tunasaidiwa.
Yote.
Hapo nashukuru.
Mzee naona mambo mengi.
Nashukuru.
Mara mwisho kumuona machoni hivi kijana wako Bwana Steven ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka huu 2008. Mpaka sasa.
2008 mpaka leo ni miaka 16.
Sana anaishi vizuri. Anaishi vizuri na familia yake, basi bora we mama kakumbuka siku moja moja. Hizo unadaka. Hizo.
Kupiga simu anapiga simu.
Mara moja moja.
Kama kwa gipo, kama kwa muda baada ya muda gani anapiga simu?
Miezi miwili, mitatu, saa nyingine hata 6.
Ndio watoto wa kiume, angekuwa wa kike angekuwa hivyo. Watoto wa kiume ndio walivyo, lakini nataka moyo wa mtu. Moyo wa mtu. Lakini hawezi.
So mara ya kwanza ulinung'unika sana. Ulikuwa ujisikii vizuri.
Unanungunika sasa, ukinungunika sana kwake shida. Hapo unamuombea Mungu. Unaomba kwa Mungu. Mungu hana madogo. Anaweza kumgeuza akakaa mzuri tu, ananyosha maisha. Lakini sasa ukinungunika sana itakuwa shida kwake. We omba kwa Mungu, Mungu anasaidia. We maombi tu, maombi yanasaidia.
Naomba.
Maombi yanasaidia sana, anamgeuza kule. Siku mbili tatu umepata na unashukuru. Umepata chochote. Kimya kimya, lakini wewe endelea na maombi.
Nimemalizia ile story ya Martha Mwaipaja? Au kumhadisia eh?
Mimi mwenyewe nimesikia lakini sio hivyo, sijaifuatilia.
Sio kiivo. Sawa.
Mwaipaja uma
Huyu Martha Mwaipaja mamake naye alikuwa analalamika sana juzi hapo kwamba amsaidii huyu msanii. Huyu Martha, unamjua Martha Mwaipaja?
Mnyakyusa huyu namfahamu sana.
Unamfahamu?
Na napenda sana nyimbo zake.
Mamake anakaa Mkuranga hapo. Juzi naye alikuwa analalamika.
Iko Dar es Salaam hapa hapa Mkuranga.
Ana miaka sasa hivi ana miaka 4 hajakutana na mwanae.
Hey. Na mtoto wa kike.
Hiyo hivi vitu hivyo vipi? Na ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ulivyosema kwamba mtoto wa kike, ingawa mtoto wa kike angeweza kucheza nafasi yake, bado pia ni moyo wa mtu. Sio jinsia.
Kweli ni moyo, sio utajiri. Sasa akiona wewe omba tu kwa Mungu. Mungu
Ulimkosea nini Bwana Steven le?
hata hakuna chochote.
Kwa kumbukumbu zako.
Hata hakuna chochote nilichokosa.
Mama mkwe mna mambo mengi wako, wengine ulienda kwake, kuna vitu labda mlipishana na mkamwana.
Wakamwana, si ndio ninavyosema, wakamwana wengine wazuri, wengine hivyo hivyo, ili mradi maisha yaendelee. Omba kwa Mungu wewe, Mungu ndio mweza yote. Mungu ndio mambo yote. Kwa hiyo usinungunike sana, ukinungunika sana ni vibaya. Wewe omba tu.
Muombe Mungu.
Utaona Mungu anafanya kazi yake. Siku nyingine yani mpaka unashangaa, hey, ilikuwa hivi na mpaka sasa hivi. Basi Mungu
Kwa miaka zaidi ya 16 hujamuona mwanao Steven. Na miaka ni mingi, miaka 16. Lakini anapiga simu, mnawasiliana hivyo juu kwa juu.
kwenye simu
Nini unachoweza kusema mama mtu, kijana wako kwa nini inakuwa hivi? Changamoto ni nini? Umejaribu kuzungumza naye Bwana Steven?
Mimi sijajaribu kwa sababu hata sijajaribu kumzungumzia. Simu iko wapi?
Namba simu.
Namba ya simu sijui, sasa nitawasiliana.
Namba ya simu ya Bwana Steven huijui?
Hata sijui, ningekuwa naijua ndo ningemwambia, lakini sijui namba yake.
Nini ambacho huwa unamwambia dada yako akiwa baki kwenye stress na mawazo kuhusiana na kijana wake?
Namwambia tu muombee tu, muombee kwa Mungu atafika. Atakaa atafika, iko siku utastukizia tu anakuja.
Kwa mama wengine akishaona mwanae amjali anampa radhi. Wewe kufikia hatua hiyo anampa radhi.
anampalana lazi.
Kama mimi kweli nilimzaa Steven kwenye tumbo hili.
Unamtesa tu.
Huyo tena ana moyo mbaya.
Anaweza.
Sana. Mtu namna usimtakie hivyo. Ukiomba Mungu, Mungu hana udogo bwana. Anageuza na anageuza, anapindua yale mambo yanakuwa yananyoka vizuri. Mwenyewe utakuwa unafurahi. Alafu mwenyewe utasema, yalikuwa hivi sasa hivi. Lakini ukiwa na moyo huo wa hasira, alafu moyo mbaya, unakuwa mchawi. Mchawi kwa mwanao.
Unaweza kuja kukumuumiza mtoto kibure.
Wewe unakwenda na hasira, unakwenda kusema ya mabaya, hayatakiwi. Ndio sasa hata mtu akifanya vibaya, wewe muombe vizuri tu. Mungu atamgeuza mwenyewe.
Sawa. Mwenyewe juu ya uchawi hapo hapo. Kusema ukweli kabisa kwa moyo wenu. Nani ashaye kuingia kwenye mlango wa mganga?
Hata siku moja. Hiyo mimi kuingia kwangu kwa waombezi wanani kuniombea basi, kama naumwa kwa siingii huko kabisa. Hilo neno katika moyo wangu alimo kabisa. Alimo.
Biblia ushaye kuingia?
Hata siku moja. Maanake sisi maisha yetu tumeishi mpaka marehemu baba mwenyewe mlokole. Marehemu mama wote ni washika dini.
Dini.
Hakuna hata aliyohangaika na uganga, hakuna hata aliyokwenda pembeni, hakuna kabisa.
Taratibu tupo.
Sisi sehemu yetu sisi tumezaliwa na walokole, yani mama mcha Mungu, baba mcha Mungu.
Walokole.
Kwa hiyo tumekaa kilokole tu mpaka tunaendelea sasa hivi. Tunazeeka, tuko katika dini tu. Hatugeuki kokote.
Hujawahi kushika tunguli?
Aya, hilo hata siku moja.
Halo, hasa hata siku moja. Hata silijui. Hata siku moja ile hakuna. Mungu mwenyewe
Kujilinda labda, kujilinda ile kinga.
Kinga.
kujilinda kinga.
Kinga ni.
Baba ndio alikuwa hapendi mambo haya.
Hata yaya. Baba ndo alikuwa mpendi, wala mama walikuwa wapendi mambo haya.
Hapendi kabisa.
Ya kazi gani? Ni Mungu tu mwenye pekee ndo atakuondolea yote mabaya. Ni Mungu tu.
Unasema mabibi mkishazeeka mnaanza sasa na nyinyi mnapaa usiku, mnarudi asubuhi, alfajiri.
Hata
Hata siku hiyo sipendi, hata angekuwa ndugu yangu ndo ananishauri hivyo, anamwombea kwa Mungu hata leo afe. Kabisa sipendi mambo hayo, sipendi kabisa kabisa kabisa.
Shirikina.
Lakini ushirikina
Sawa. Kwa kitu nilikuwa nataka nikipate, sawa. Tuseme Winnie, una wazo gani? Umwasia kwanza mabibi.
Nimewasikia.
Bwana umeeleza vitu vingi sana. Kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia?
Nimewasikia. Kutokana na walivyoviongea. Mimi labda ninachoweza kukizungumzia ni kwenye kuhusu walivyokuwa wanamalizia hapa kuhusu ushirikina na kumpenda Mungu na kuogopa. Amini kuto kuupenda, sio kuogopa, kwa sababu ushirikina huwezi ukaogopa. Anayeogopa ni Mungu peke yake.
Unaweza kusemaje kwamba hujawahi kuona hata siku moja usiku bibi mmoja umuone?
Kweli. Hapana, hapana.
Hujawahi?
Sijawahi hata siku moja, yani sijawahi. Kwa sababu wamenilea katika mazingira, wewe nenda kanisani, ni watu kunishawishi sana kwenda kanisani, mazingira kuabudu abudu tu. Kwa hiyo si hawajawahi.
Hujawahi.
Upande wa ushirikina kusema kweli ni kitu ambacho tunakipinga siku zote.
Ndio maana mwanzo maisha muda mrefu.
Sana.
Sawa. Nataka nijue hivi wanasema uzee una mambo mengi. Uzee unakuja na vitu vingi. Uzee unakuja na vitu vingi sana ambavyo vingine unavitegemea na vingine huvitegemei. Sasa hivi maradhi ni mengi, magonjwa ni mengi. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Mimi kinachonisumbua ni maradhi.
Maradhi gani?
Maradhi nilipata stroke mwaka juzi, ndio unaona hata mkono unaona hivi. Mkono wangu au mwaka juzi
Mwaka juzi 2016
basi ulipata
Mkono au nyoki.
aunyoki.
stroke alipata.
Nilipata stroke nikalazwa Muhimbili.
Wewe ulikuwa anapata stroke mkono na kuwa
Sasa nimepata madawa, Mungu kanisaidia, nimeinuka. Alafu ndo sasa nimehamishiwa Mlugazila, ndo nakofanyia nako kwenda kucheki. Mlugazila hospitali iko mbali, karibu na mpaka wa Morogoro, mbali sana.
Mloganzila.
Lakini Muhimbili niliwaomba kwamba jamani, msinipeleke kule, lakini aka wamesema hata kule kule kuko wengine madaktari wanafunzi wanataka na wao kuona kutesti. Basi ndo niko kule Mlugazila, wananiandikia tarehe hivi na kwenda
Ilikuwaje mpaka ukapata stroke? Ilianza anzaje?
tu mpaka walipima madokta wakasema mbona stroke wenyewe huyu hana pressure. Imekuja tu ghafla tu, mpaka nilishangaa hata mimi ghafla. Wakati huo ndo nilikuwa na Biblia yangu kitandani, nikaondoka hapo nikasimama hapa ukumbini, ikaja ghafla tu stroke. Sasa nikasema nikaanguka pale pale kwenye Biblia pale, nikaangukia hivi, basi nikainuka, Mungu kaniinua. Ndo basi nikaenda Muhimbili, wakaninyosha nyosha, wakanipa dawa. Sasa ndo amenihamishia, niko Mlugazila, ndo nakofanyia huko
Sasa
katika maisha yangu.
sio kutu ulikaa tu ikishangaa mkono umekataa kunyooka.
Mkono pamoja na mguu
Umekaza. Kwa hiyo vidole havinyoki hivi.
avinyoki, ananisaidia kipenzi changu mjukuu wangu ndo ananisaidia, hata maji ananifanyia, nakwenda mwenyewe kujifanyia chakula ananisaidia, kwa sababu hata kusonga ugali nitashindwa mkono, lakini anafanya kazi zote.
Hivi vidole. Ah, mjukuu wako Winnie. Ah. Okay, sawa sawa. Mkono kweli huwezi kufanya kitu.
Kipenzi changu, kipenzi changu Winnie ndio ananisaidia.
Ndio anayekusaidia. Ah, mjukuu.
Mjukuu nampenda sana, ananisaidia kila kazi.
Sawa.
Nampenda sana. Mungu ambariki, ampe maisha marefu kama yangu.
Kama yako. Ah, sawa. Kwa hiyo matibabu yake wanasema uendelee hivyo, unaenda kuripoti hospitali kila wakati.
Ananiandikia tarehe na kwenda, na tarehe na kwenda, wananiangalia huku, saa ingine siku ingine unakufa ganzi, lakini sasa Na unyosha, ukifa ganzi na unyosha na kunywa zile dawa naona afadhali.
Ah, wenyewe wanaangalia mkono.
Hivyo hivyo unakufa kabisa siku nyingine ganzi. Ndo hiyo maisha ya uzee ndo nahangaika nayo. Lakini ndo yuko kipenzi changu Wini ndo ananisaidia.
Sawa sawa. Pole sana. Hivi siku ya kwanza kabisa stroke inatokea, hali uliyokuwa nayo siku ile na ya leo.
Asante. Afadhali ya leo kuliko ile ya kwanza.
Ya kwanza ilikuwa.
Ya kwanza ilitokea hata kuinuka kufungua mlango na shindwa. Lakini sasa afadhali
Kwa hiyo ilipiga mkono na mguu.
mkono na mguu wake pamoja na mdomo, lakini alinisaidia kuninyosha. Ulikuwa upande kabisa, lakini amenisaidia kunyosha, umekaa sawa sasa.
Na Wini.
Wini huyu kipenzi changu.
Haya, Bibi Lea.
Ehe.
Bibi Lea, wewe uzee una mambo mengi. Mwenyezi Mungu kwenye swala la maradhi, wewe nini kinachokusumbua?
Mimi swala la malazi unanisumbua ni mguu. Mpaka leo mguu huu hapa wa kulia huu.
Mguu wa kulia.
Unauma. Ulikuwa unauma hivi hivi. Unauma unauma mpaka nikaenda hospitali wakanipiga x-ray. Wakasema wewe uroji wa mifupa huku, yani uroji wa ndani umekwisha. Kwa hiyo kula sana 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 mlenda mlenda hivi. Una vitu vingine kama samaki hivi ule urudishe hii hali hii.
Ah.
Lakini mpaka leo mguu ulikuwa sehemu hii hapa kwenye joint hii, sasa umehamia kwenye goti hili.
Kwenye goti.
Sasa ndio unanisumbua, lakini niko kule kwa mdogo wangu anaitwa Julie Msumba. Yeye alikuwa nesi hapa hospitali ya nani ya Zakhem. Lakini sasa kastafu, hana kazi huku nyumbani. Ndio ananisaidia sana. Ananisaidia sana hata nilipoanguka kule chooni. Yeye ndo mwenye kunibeba, yeye ndo mwenye kunisaidia kila kitu. Anaitwa Julie Msumba. Katika kuzaliwa sisi ni mtoto wa mwisho yeye. Kaolewa na hao Wanyakyusa hao. Ndo naishi naye kule Mianzini.
Ah, ndo naishi naye.
Ndo naishi naye.
Anakusaidia hivyo.
Ndo ananisaidia mpaka leo. Nimehangaika hospitali akanipeleka huko, nikatibiwa, lakini ndo naambiwa nile vitu hivyo vya milenda, nile sijui nini.
Sawa. Kijana wako ushamweleza, anajua.
Wote wanafahamu wote. Lakini sana sana msaada huko kwa mdogo wangu yule. Ndo ananisaidia
Sawa. Tofauti na hiyo mguu kuuma pamoja na hiyo stroke ambayo ulipata Bibi Esther.
mpaka leo.
Hamna kitu kingine cha kukusumbua?
Kinachonisumbua sasa ni mguu tu, ni miguu. Tena sehemu hii ya magoti. Sasa sielewi ni kitu gani.
Lakini homa homa sijui ni kichwa kuuma hivyo.
Homa, kichwa kinauma lakini sio sana. Kichwa kinauma la baadaye kinatulia. Na kunywa dawa baadaye natulia. Kiniuma kichwa nachukua dawa na kunywa basi. Baadaye kinatulia.
Sawa. Mzee una mambo mengi.
Kuna mambo mengi sana.
Kuna mambo mengi sana.
Huwezi kufika miaka 76 ukawa kabisa 100%. 100% ni Mwenyezi Mungu anafahamu kila mtu ana jaribu lake.
Sana.
Kila mtu ana jaribu lake.
Unakuja kupata hii magonjwa mwishoni hivi. Basi.
Sawa sawa.
Na miguu nyingine kuuma makamu sasa amefika miaka mingi. Mingine kuuma kama mwenye magoti hivi. Hivi nilikaa hapa si nilikunja hivi. Ningesimama hapa mwaka nakwambia nasimama mpaka nikae sawa nitembee. Yaani nauma kweli ukikaa kukunja hivi. Ukinyosha nako shida, miaka imezidi. Miaka mingi ndo nasikia uzee unasumbua hivyo. Vihoma kama vya mafua vinatupata. Tunaugua mafua hapa, tunaugua hizo homa. Hivyo hivyo vidawa vinatusaidia tunapona pona. Mungu anatusogeza tu. Kusema kweli Mungu mwema.
Sawa. Wewe umeshaona, ushashuhudia mjukuu wako? Ndio huyu.
Ndio huyu.
Na baada ya mjukuu anafuata nani? Kilembwe. Kilembwe ne kitukuu. Kitukuu umeshamshuhudia?
Kwa kitukuu nimeshashuhudia.
Ndo wengi.
Mtoto wa mjukuu wako.
Kwenye picha.
Kwenye picha.
Kwenye picha sio wako huko Sauzi.
Sauzi.
Lakini vitukuu vipo. Vitukuu sivishuhudia lakini vipo vitukuu. Bado Kilembwe.
Watoto wake wameoa wako huko, hawajaoa huku Tanzania. Wengi sana wamezaliwa na wanazaa huko watoto.
Wako huko
Wa Sauzi.
wa Sauzi. Wanazaa huko huko. Kitukuu ndo naviona kwenye picha tu. Lakini sijawahi Kuvishuhudia. Lakini wakati nilipokwenda South Africa hawakuniletea, nilikwenda kikanisa hawakuniletea, ni nami nivione vitukuu hivi.
Mara ya pili tulipokwenda tempo.
Nimekwenda mara ya kwanza, nimekwenda mara ya pili, wapi?
Hawajakuletea.
Hawajaniletea, wanakuja wenyewe tu basi, kaa kaa na wanawake zao.
Ah. Sawa.
Warembo.
Ah, kwa vitu baada ya vitukuu ni nini? Vembo hujapata.
Kilembo kwa Tito, Kilembwe. Nimepata. Si kwa Tito, kwa Tito.
Tito si ndo kitukuu?
Kitukuu, kitukuu. Kilembwe bado.
Kilembwe bado. Ah, kama mpaka miaka 90 hivi utapata kilembwe.
Sijui kama nafika huko 90, Mungu mwenyewe anajua.
Wanagoma kuolewa, wanagoma wamekaa wengine kuoa ndio shida.
Sasa maisha ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Kijana miaka 25 sasa hivi kwa miaka ya zamani ushaoa. 25 mbona mengi sana wewe.
Miaka ya zamani
25 kijana ushaoa.
18 ashaoa.
Lakini sasa
Sasa hivi kijana mpaka miaka 30.
anakaa, utamwona anakaa, wewe utaoa lini? Anakaa tu.
Unaona kama mimi hapa. Mimi hapa sasa hivi nina 27.
27. Sasa utaoa.
Bado sijaoa.
Unataka uwe na miaka mingapi?
Kwa mwanamume sawa, hata akiwa na miaka 30 anaoa kijana, lakini.
Lakini kwa mwanamume saa bado kijana.